Na timu ya waandishi wa habari, alikuwa Makene, alikuwepo Absalom Kibanda, alikuwepo Neville Meena na Jesse Kwayo. Hawa ndio waandishi ambao wakati nikiwa waziri wa habari walikuwa watata sana, wanapenda kubishana kwa hoja. Kwa mimi nikiona jambo natamani kulielewa vizuri, na waita naanzisha kaubishi. Nikiona siku nataka ubishi uwe mkubwa zaidi, naongeza na mdogo wangu mmoja anaitwa John, naye anapenda kubishana, tufika zaliwa na ubishi. Kwa wakiwa watano sasa siwezi kutoka bure. Najua tukitoka kubishana hapo hatuwezi kutoka bure. Na nadhani kwa kweli tunahitaji sana Watanzania wengi wa namna hii ambao wanakuwa huru kutoa mawazo yao kwa nia njema. Hawafichi mawazo yao. Maana kuna wengine unamwambia nipe ushauri wako, ushauri mzuri anaujua afu akwambii. Ukishaondoka sasa, nitamani kumshauri hiki lakini ningekasirika. Lakini Makene alikuwa hajali kwamba utakasirika, hutakasirika, anakuambia anachokiamini kwa dhati na anakuambia ushauri mzuri, ama mtamu ama mchungu, yeye anakuambia. Tungependa sana tuwe na watu wengi katika taifa letu wa namna hii. Na tukijenga utaratibu wa kuwa wa kweli, tukijenga utaratibu wa kutoa mawazo yetu kwa nia njema, tutaweza kuijenga nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Tukijenga utaratibu wa kuwa na mawazo mazuri na kuyaficha, tutaishia tu kujenga taifa la wanafiki ambalo haliwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu sana kila Mtanzania aone anayo nafasi ya kutoa mawazo yake kwa nia njema kusaidia katika ujenzi wa nchi yake. Na hii ni moja ya njia ya kuwaenzi kina Makene. Watu aina ya Makene, namna ya kuwaenzi ni kujitoa kwa moyo wetu wote, kuona kwamba tunatoa mawazo yenye kujenga ambayo yatasaidia nchi yetu, yawe matamu yawe machungu, mradi unaamini kwa dhati kwa mawazo haya yatajenga nchi yetu, basi tusisite kuyatoa. Nimalizie kwa kuwashukuru sana diaspora kwa kazi kubwa waliofanya ya kujichangisha kuhakikisha kwamba wanamsafirisha ndugu yetu Boniface Makene kumrejesha nyumbani. Kwa mtu yeyote aliyekaa nje anajua jinsi diaspora wanavyoishi kule kwa upendo na ushirikiano. Naomba niombe diaspora waendelee kupendana, kushirikiana na waendelee kukumbushana kwamba taifa lao ni hili hili, taifa lao ni Tanzania, hawana taifa lingine. Tunawiwa sana na mambo mazuri wanayofanya, na hasa wanapokuwa mmoja wao ana shida. Mungu nao awasaidie, aendelee kuwaunganisha.
Kwa hiyo Baba Askofu amesema na kuambia hivi, anakukaribisha jimboni kwake, kitu cha kwanza. Alafu akasema niambie, usimung'unye maneno wala usiseme ya kwako. Akasema anakuombea kila siku, kila siku, ili uwaongoze vizuri watu uliokabidhiwa na Mungu. Hayo maneno ya askofu. Na kwa hiyo na mimi nawafikisha kama walivyo. Akasema niambie, na asije akafikiri labda ni kura za watu ndio zimemweka hapo, ni Mwenyezi Mungu. Hii ni ujumbe mzito sana kwa ambaye anaweza kuutafakari na kuelewa. Kwa hiyo basi, kadiri ya maelezo ya huyu mkuu wetu wa jimbo, basi uwe na hofu ya Mungu, timiza wajibu wako ambao Mungu amekukabidhi, na mwisho wa yote Bwana atakubariki, atakuambia vyema, mtumishi mwema na mwaminifu, karibu katika furaha ya Bwana wako, urithi ufalme wa mbinguni.